Maisha na malezi yanaweza kukufanya ukasahau kuwa unatakiwa kuwa mwanaume. Wakati tukiwa wadogo, tuliamini kuwa ili uwe mwanaume ni lazima uwe mkubwa, yaani uwe na miaka mingi. Wengine tuliamini kuwa ukiwa na mwili mkubwa na six pack ndio unakuwa mwanaume, na wengine walisema kuwa ili uwe mwanaume ni lazima uanzishe familia. Ukiwa na familia basi umeshakuwa mwanaume. Lakini tulipokuwa tumekuja kugundua kuwa yote hayo yalikuwa ni uongo. Maana unaweza ukawa mtoto wa miaka 10 lakini ana akili na hekima kama mzee wa miaka 60, na ukakutana na mtu mzima wa miaka 50 lakini ana akili na anafanya mambo kama mtoto mdogo wa miaka 10. Zamani wazazi wetu walipelekwa jando, ambapo walifundishwa jinsi ya kuwa mwanaume na jinsi ya kulea familia, lakini siku hizi hayo mambo hayapo tena. Baba asipokuwepo nyumbani hali huwa mbaya. Wavulana wengi hawajui jinsi ya kusimama kwenye nafasi zao kama baba, maana akili zao hazijatosha kuwa wanaume. Akili zao zimejaa game pamoja na mpira. Anatamani kuvuka steji aliyoishindwa jana, lakini hawazi kuhusu maisha yake na nini afanye ili avuke. Kwenye dunia sasa ni rahisi kukuta mtoto wa miaka 30 bado anaishi nyumbani kwao na anategemea wazazi wake kwa kila jambo na wala hana wasiwasi. Hii ndio sababu ya ndoa nyingi kuvunjika, maana vijana wengi wa kiume bado hawajitambui, wanakimbilia kuoa kwa sababu ya mihemuko. Sikia nikwambie kitu, msichana anaweza kuwa mwanamke kadri anavyokuwa na umri mkubwa, lakini mvulana anaweza akabaki mvulana mpaka anazeeka kama asipopitia mchakato wa kumtoa kwenye uvulana kumpeleka kwenye wanaume. Hizi ni tabia 5 ambazo zinaweza kukutoa kutoka kwenye uvulana kwenda kwenye wanaume. 1. Tatua changamoto zako mwenyewe. Ni kawaida kwa watoto kumsubiri baba arudi ili aje watatulie changamoto zao. Watoto wanaamini kwa baba ni bora kuliko wao na hakuna kitu wanashindwa. Kuna watoto wengi sana wa miaka 28 wana tabia hizi, hawawezi kufanya mambo yao wenyewe. Wanaamini wazazi wao ni bora kuliko wao, hivyo mara zote wanategemea majibu ya changamoto zao wayapate kutoka kwa wazazi wao ama watu wengine. Kuna wengine mpaka leo bado wapo nyumbani kwao kwa wazazi wao kwa kuwa wanaogopa kwenda kupanga, wanahisi watashindwa kulipa kodi alafu warudi tena nyumbani kwao. Hayo ni mawazo ya kivulana. Wanaume hawawazi hasi muda wote, anatazama chanya kwanza. Ili uwe mwanaume, jifunze kupambana na matatizo yako mwenyewe. Usipoweza kutatua changamoto zako mwenyewe, ukumbuke kuna muda utakuja kuwa na familia, utaletewa changamoto za mke na watoto wako. Utaziweza kweli? Simaanishi kuwa ni lazima uzimalize mwenyewe. Hapana, sio mbaya kupata msaada, ila jifunze kutatua mwenyewe kabla hujampelekea mtu mwingine. 2. Malengo yako yawe ya kwanza kabla ya mapenzi. Mvulana muda wote anawaza mapenzi. Akili ya mvulana inawaza mapenzi mara 30 kwa saa. Yupo tayari kupoteza muda na pesa kwa ajili ya mapenzi. Lakini mwanaume ni tofauti. Ngoja nikwambie kitu kimoja cha muhimu sana. Kwenye mapenzi, mwanamke anataka muda, anataka umuonyeshe kuwa unampenda, anataka umuonyeshe kuwa yeye ni namba moja na hakuna zaidi yake. Lakini ukumbuke jambo moja kuwa mwanamke hata kuheshimu mpaka pale utakapofanya jambo kubwa kumzidi yeye. Narudia tena, ili uipate heshima ya mwanamke ni lazima ufanye jambo kubwa litakalomzidi yeye na ambalo itakuonyesha kuwa wewe ni bora kuliko yeye. Kwa hivyo ni bora upambane, uzipambanie ndoto zako.
Maana mapenzi yatakuja tu yenyewe automatically. Usitumie nguvu nyingi kuyapambania. Ni bora hiyo nguvu unayoitumia kwenye mapenzi uipeleke kwenye pesa. Namba 3, kuwa muwazi. Fikiria kuhusu mtoto aliyevunja sahani. Anaulizwa na mama yake, nani kavunja sahani? Unadhani atasema ukweli ama atadanganya? Ni lazima atadanganya ili asichapwe ama kugombezwa na mama yake. Tabia ya uongo inasumbua wavulana wengi sana. Uongo umekuwa ni sehemu ya maisha yao, huku hawajui unawasili kiasi gani. Wavulana wanadanganya kwa sababu wanajifurahisha wenyewe, na wengine wanadanganya kwa kuwa wanaogopa watawaumiza wengine. Hasa shida inakuja baada ya wale waliodanganywa wakagundua ukweli. Unajua, ni ngumu sana kumfanya mtu akuamini, lakini ni ngumu zaidi kumfanya mtu uliyemdanganya akajua kuwa ulimdanganya alafu akuamini tena. Chukulia kwa mfano jinsi ya duka. Ukiinunua na kuivaa utaipenda, lakini ikichafuka na ukaifua, ukija kuivaa haitakuwa kama zamani, maana itakuwa imepauka kidogo. Mtu akikuamini, jitahidi usivunje uaminifu wako. Namba 4, wanawake wanataka kupendwa. Biblia inasema enyi wanaume wapendeni wake zenu, na enyi wake watiini waume zenu. Soma tena kwa makini. Enyi wanaume wapendeni wake zenu. Ni haki ya mwanamke kupendwa. Ni haki ya mwanamke kuonyeshwa kuwa anapendwa na mumewe. Hivyo ni jukumu la kila mwanaume kuhakikisha mkewe anajihisi kuwa anapendwa. Lakini hii iligeuka upande wa pili, ikasema enyi wanawake watiini waume zenu. Hivyo wanaume tunachohitaji kutoka kwa wanawake ni heshima. Tukipewa heshima tutarudisha upendo. Ni kama biashara ya mabadilishano, upendo kwa heshima. Mahusiano mengi yanavunjika kwa kuwa wanaume wanahisi hawaipati heshima wanayostahili kutoka kwa wake zao, na wanawake wanahisi hawapati upendo wanaostahili kutoka kwa waume zao. Unadhani ni kwa nini wanaume wengi wanatoka na wafanyakazi wa ndani? Unahisi wafanyakazi wa ndani wazuri kuliko wake zao? Hapana. Ni kwa sababu wafanyakazi wa ndani wanaonyesha kuwaheshimu wanaume. Heshima inavuta upendo. Namba 5, tunza mwili wako. Hapa kwenye kutunza mwili wako kuna mambo mengi sana, lakini cha muhimu ni kufanya mazoezi, maana mazoezi yatakupa kujiamini. Pia ukiwa na mwili wa mazoezi ni rahisi kuheshimika na zaidi ni rahisi kuaminika. Mazoezi ni dawa ya magonjwa ambayo hayajaanza kuonekana. Fanya mazoezi kwa ajili ya mwili wako, lakini fanya mazoezi kwa kuwa wewe ni mwanaume. Usiwaze sana. Anza hata mazoezi ya nyumbani. Anza kwa kupiga push-up hata 10 tu, na usiongeze kadri siku zinavyozidi kwenda, na hakika utaupenda mwili wako.